Pauli
That the baptism that you received
ya kwamba ubatizo tulioupokea
was the baptism of John the Baptist.
ni ubatizo wa Yohana Mbatizaji.
So Paul told them, desire to be baptized by the Holy Spirit, so that the Holy Spirit will give you power, will give you authority for you to be established in the ways of God.
Pauli akawaambia, tamanini kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu atawawezesha, atawapa mamlaka ya kuimarika katika njia za Mungu.
We therefore require the Holy Spirit
Kwa hivyo tuna haja ya Roho Mtakatifu katika yote tuyatendayo.
in all that we do. We require the power of the Holy Spirit.
Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
When Jesus began his mission,
Yesu alipoanza kazi yake
during his baptism, he did not just start.
wakati wa ubatizo wake, hakuanza tu, hakuenda tu nje,
He did not just go out. But it pleased God that Jesus be empowered by the power of the Holy Spirit.
lakini ilipendeza Mungu ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu
And through the empowerment of the Holy Spirit,
na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu Yesu akaweza
Jesus was able to carry out his mission.
kutimiliza wito wake.
Jesus could not have done it alone
Yesu hangefanya kwa uwezo wake bila nguvu za Roho Mtakatifu.
without the power of the Holy Spirit. And Paul remembers here
Na Paulo anakumbuka hapa
that the people in Ephesians require the strength of the Holy Spirit.
ya kwamba watu wa Waefeso wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
The church in Alik, we shall require the power and strength of the Holy Spirit.
Kanisa katika Alik tutahitaji nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit gives us power.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutupa nguvu.
We require power to be established.
Tunahitaji nguvu ili tuimarike.
We require power from above.
Tunahitaji nguvu toka juu.
We shall not do it alone
Hatutaweza kwa uwezo wetu
unless the Holy Spirit empowers us.
isipokuwa tuwezeshwe na Roho Mtakatifu.
The disciples could not go
Wanafunzi hawangeweza kuanza kazi zao
to start their mission until they were empowered by the Holy Spirit.
hadi walipowezeshwa na Roho Mtakatifu.
2022,
Mwaka huu wa 22 tutahitaji kuwezeshwa kwa Roho Mtakatifu.
we require to be empowered by the Holy Spirit. So I want to urge each one of us
Kwa hivyo nataka kutusihi kila mmoja wetu
in the congregation, as much as you desire many things,
katika kusanyiko hili, hata unapotamani mambo mengi,
desire to be established the power of the Holy Spirit.
tamani kuimarishwa katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Desire that the Holy Spirit will help you to go to the next level.
Tamani kwamba Roho Mtakatifu atakuwezesha kusonga kiwango kinachofuata.
The Holy Spirit is God in Trinity.
Roho Mtakatifu ni Mungu katika utatu,
That's why we always pray,
na ndio maana kila wakati tunaomba Baba Mwana, Baba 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 Mwana na Roho Mtakatifu.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So I dare to ask you a question.
Kwa hivyo nataka kuwauliza swali,
Have you been empowered by the power of the Holy Spirit?
umewezeshwa na uwezo wa Roho Mtakatifu?
Desire to be established by the Holy Spirit.
Tamani uimarishwe kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit helps people to preach God's word.
Roho Mtakatifu kuhubiri neno la Mungu.
Another role of the Holy Spirit, the Holy Spirit will strengthen you to preach God's word.
Hiyo ndio kazi ya Roho. Roho Mtakatifu ukahubiri neno la Mungu.
Preaching is not easy.
Kuhubiri sio rahisi.
You may find us standing on this pulpit.
Unaweza kutuona tuko hapa,
Sometimes we fight battles
wakati mwingi tunapiga vita,
that you may not be able to know on the pulpit.
lakini huenda usijue.
We require, therefore,
Kwa hivyo tunahitaji uwezo
the power and the strength
na nguvu kutoka kwake Mungu ili tukaweze neno la Mungu.
from God to be able to preach God's word. It takes God's grace to preach the word of God.
Inachukua neema ya Mungu kuweza kuhubiri neno la Mungu.
It takes the revelation of God to preach God's word.
Inachukua ufunuo wake Mungu kuweza kuhubiri neno lake.
Many of us will go out to share good news,
Wengine wetu tunaenda kushiriki habari njema,
to evangelize, you require the Spirit of God to strengthen you in order to be able
Kufanya uinjilisti, tunahitaji Roho wa Mungu kukutia nguvu ili ukaweze
to share God's word, to be able to share the good news of God.
kushiriki neno la Mungu, ukaweze kushiriki habari njema ya Mungu.
Does not become easy.
Si rahisi,
You require the strength of the Holy Ghost.
unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
That is the prayer that Paul is making
Ndilo ombi ambalo Pauli anafanya kwa kanisa hili, kanisa la Efeso
for this church, the church in Ephesus, and even our church today, that you may be strengthened by the power of the Holy Ghost.
na hata kanisa letu leo, tukaweze kutiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is sweet.
Roho Mtakatifu ni mtamu.
The Holy Ghost is good.
Roho Mtakatifu ni mzuri.
The Holy Ghost is loving.
Roho Mtakatifu ni mwenye upendo.
The Holy Ghost is humble.
Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu.
The Holy Ghost is peaceful.
Roho Mtakatifu ni mwenye amani.
We require the Holy Ghost in all our endeavors, in all our missions.
Tunahitaji Roho Mtakatifu katika shughuli zetu zote, katika kazi zetu zote tunahitaji Roho Mtakatifu.
We require the Holy Ghost. The Holy Ghost will help us stand firm for Christ.
Roho Mtakatifu atatuwezesha kusimama imara kwa ajili ya Kristo.
He'll give us the ability to stand firm for Christ.
Anatupa uwezo kusimama imara kwa ajili ya Kristo.
When Christ was in the wilderness,
Kristo alipokuwa jangwani
he required the Holy Ghost to help him overcome the temptations, the trials that he was going through.
alihitaji Roho Mtakatifu kumsaidia kushinda majaribu ambayo alipitia.
Christians today, you'll face many trials.
Wakristo leo hii utakabiliwa na majaribu, utakumbana na shida nyingi
You'll face many tribulations in your walk with Christ.
katika safari yako na Kristo.
We have already said that this year 2022, God wants to establish you.
Wamesema tayari kwamba mwaka huu wa 22 Mungu angependa kukuimarisha.
I want to assure you that although God has said
Nataka kukuhakikishieni kwamba ijapokuwa Mungu amesema
that he wants to establish you,
kwamba angependa kukuimarisha,
it will not be a walk in the park.
haitakuwa rahisi tu.
You'll sing, you'll praise,
Utaona.
and trust God that God established me.
Naamini Mungu akuimarishe.
It is not a walk in the park.
Si rahisi tu.
Forgive me that I have to warn you.
Samahani kwa tahadharisha.
You'll meet many tribulations.
Utakumbana na masaibu mengi.
You'll meet many hindrances
Utakumbana na pingamizi nyingi
for God to establish you.
ili Mungu akuimarishe.
The enemy knows the place God is taking you.
Adui anajua mahali ambapo Mungu anakuchukua.
The enemy knows how much God wants to honor you.
Adui anajua jinsi gani Mungu angependa kukutukuza.
The enemy knows how much God wants to lift you.
Adui anajua jinsi gani Mungu anataka kukuinua.
The enemy knows how much God wants to establish you.
Adui anafahamu jinsi gani Mungu anataka kukustawisha.
And because the enemy knows the journey that God wants to take you through, the glory that God wants to put you through,
Na kwa sababu adui yajua safari ambayo Mungu anataka kukuchukua, utukufu ambao Mungu anataka kukutunukia,
the enemy will come your way with trials and tribulations.
adui atakutokea na majaribu na shida.
He'll take you through want.
Atakupitia nyakati za ukosefu,
Moments will come
nyakati zitakuja
where you may lack.
ambapo huenda ukakosa.
Moments will come where you'll be discouraged.
Nyakati zitakuja ambapo utashushwa moyo.
Moments will come where you'll feel low.
Nyakati zitakuja ambapo utajihisi chini.
Moments will come where perhaps you'll feel empty.
Nyakati zitakuja ambapo utahisi mtupu ndani.
That's why we're asking you to desire the power of the Holy Ghost.
Ndio maana tunakuomba kutamani uwezo wa Roho Mtakatifu,
That in such moments that you'll be going through,
ili nyakati kama hizo utakazopitia,
moments that God will be preparing to establish you,
wakati Mungu anakuandaa kukuimarisha,
moments that God will be taking you through establishment,
nyakati ambazo Mungu atakupitishia katika kukuimarisha, Ukaweze kusimama imara kwa ajili ya Kristo.
you'll be able to stand firm for Christ. You'll be able to stand firm on His word
Utaweza kusimama imara kwa neno lake
and claim the word of God and telling God, this year when it began, you promised to establish me.
na kudai neno la Mungu na kuambia Mungu, mwaka huu ulipoanza uliahidi kuniimarisha.
Fulfill your word.
Tekeleza neno lako, timiza neno lako, wacha neno lako litimie,
Fulfill your word. Let your word come to pass. Let your word be true.
wacha neno lako liwe kweli, na wacha maneno ya adui yawe urongo.
And let the word of the enemy be false. Jesus in the wilderness,
Yesu katika jangwa aliambiwa
he was told to turn a stone into bread.
ageuze mawe kuwa mkate.
He was told to worship the enemy.
Aliambiwa aabudu adui.
He was told to test God.
Aliambiwa ajaribu Mungu.
Jesus overcame
Yesu alishinda kwa neno la Mungu.
by the word of God. So I pray today, the way Paul prayed for the church,
Kwa hivyo naomba leo, jinsi Paulo anaombea kanisa,
that you may be strengthened by the power of the Holy Ghost.
ukaweze kuimarishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
May the Holy Ghost, as you go through this year, remind you His word.
Wacha Roho Mtakatifu unapopitia mwaka huu akukumbushe
Remind you the word of God.
neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu
And what the word of God will be speaking in your situation.
likaweze kunena katika hali yako.
The way the word of God spoke in the situation of Jesus Christ,
Neno la Mungu jinsi lilivyonena katika hali ya Yesu Kristo, wacha neno la Mungu linene katika hali zako.
may this word of God speak in your situation. The Holy Ghost will give you the strength to forgive others.
Roho Mtakatifu atakupa nguvu kuwasamehe wengine.
Forgiveness is not easy.
Kusameheana sio kitu rahisi.
It's one of the most difficult things in life.
Ni mojawapo wa mambo magumu sana katika maisha.
Forgiveness is not easy.
Kusamehe.